Bana, kila mtu ana namna ya kumheshimisha bi mkubwa. Yes, na kuna namna yake. Wengine wanaleta zawadi, wengine wanamtoa out kwa ajili ya tu kwenda kumpa heshima yake bi mkubwa. Nikisema bi mkubwa naamini unanielewa. Kuna washikaji zetu ambao wameandaa event ya mtoko wa bi mkubwa ambalo litafanyika tarehe 14 mwezi huu wa 5 na litafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko na washikaji ambao ni waandaaji. Of course wana mengi sana ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na kupewa support kwenye hili tukio la mtoko wa bi mkubwa. Wewe unapendeleaje kumtoa bi mkubwa out bwana? Sasa kutana na washikaji zetu alafu jua namna walivyojipanga. Sisi tunataka kujua tukio maandalizi yake yamefikia wapi, linafanyika wapi, akina nani wanaalikwa na inakuwaje, labda kuna kiingilio, utamletaje bi mkubwa kwenye hilo tukio na vitu kama hivyo. Of course tuko na mwanetu na atajitambulisha alafu atatuambia wao wamejipangaje. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi, naitwa MC Manyama.
Uko poa? Nini? FC Manyama eh? Manyama, kuna mtoko wa bi mkubwa ambao unafanyika tarehe 14, si ndio?
Ndio.
Tuanzie hapo. Mtoko wa bi mkubwa ni nini haswa na kwa nini ufanyike Dar es Salaam? Kwa sababu tunajua mikoa ni mingi Tanzania. Tuanzie hapo alafu maswali mengine yafuate.
Ndio. Kwanza mtoko wa Bi Mkubwa ni event ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumheshimisha mama, yaani Bi Mkubwa kwa lugha nyingine. Na ni tarehe 14 mwezi wa 5, siku maalum kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kina mama ulimwenguni. Sasa kwa nini Dar es Salaam? Kwa sababu sisi tuko Tanzania, tumechukua nafasi hii kuwathaminisha mama zetu wapate sehemu ambapo watatoka. Unajua kina mama wengi wamekuwa wakitoka kwenda kanisani na vijana wao, kwenda kwenye nyumba za ibada. Lakini sisi tunahakikisha unaenda sehemu ambapo utafurahi, utapata burudani, utapata chakula, kutakuwa na mazungumzo. Wakina mama wote Dar es Salaam, ile ndo sehemu yao.
Sawa. Watu wengi wana, sio wengi, wachache wanapendeleaga kuwatoa mabi mkubwa out na vitu kama hivyo. Watu wanataka kufahamu ili kuwashawishi waje, nini ambacho mmekiandaa special, na labda bi mkubwa akifika kwenye tukio atakutana na kina nani ambao watakuwepo kwenye events na nini, labda atajumuika na bi mkubwa fulani na nini, utapata picha na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo alafu tuende kwenye swala pili.
Yes, kwanza kwa hadhi ya sehemu ambapo tukio linafanyika. Tukio linafanyika Hyatt Regency, ni hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo wale bi mkubwa zetu tumewapa nafasi ya juu sana, kiwango cha juu kwenye hoteli ya nyota 5. Lakini unapokuja pale na mama au mama mwenyewe atafaidi nini? Cha kwanza kabisa atakutana na wanamuziki tofauti tofauti. Kuna mama anaitwa Bi Patricia Hillary, unamfahamu vizuri? Ana ngoma yake nzuri ya Njiwa, imekuwa ni muda mrefu na ni mkongo kwelikweli. Ni kipenzi cha kina mama. Tunao wasanii wa vichekesho, yupo Kipotoshi, yupo Boom, lakini pia tuna bendi itapiga muda wote kwa ajili ya kuhakikisha kina mama wanafurahi. Kwenye kile kile kiingilio watapata chakula.
Kiingilio ni shilingi ngapi?
Tuna viingilio vya aina 4. Tuna kiingilio cha shilingi 100,000, hiki ni cha mama mmoja au bi mkubwa mmoja. Lakini unaweza ukamchukua wewe pamoja na bi mkubwa, utalipa shilingi 175,000. Lakini inawezekana mnataka kuja familia nzima, si mtoko wa mama, lazima umsindikize. Utalipa 450,000, mnakuwa watu watano. Umeona hiyo kitu? Hiyo inafanyika nyota hoteli ya nyota 5.
5.
Kwa hiyo mimi ni washawishi tu wa Tanzania, hii ndo fursa ya kutoka na mama zetu. Bi mkubwa ndo sehemu pekee ya kumpeleka akaenjoy.
Sawa. Hivi mtu anaweza akajiuliza, bwana, kwa nini bi mkubwa na mshua au mnaandaa?
Unajua mama zetu wamekuwa wakipambana na sisi kabla hatujazaliwa.
Yeah.
Yaani tangu tuko tumboni, tumezaliwa na mwisho wa siku wanapambana mpaka tunapokabidhiwa majukumu. Yaani mtu anapoenda kuoa, wamama huwa wanabaki nyuma yetu.
Okay.
Kwa sasa hii ni sehemu tumeona kwa sababu ni siku ya kimataifa ya bi mkubwa.
Yeah.
Wacha twende naye mshua.
Yeah, okay, ni siku ya wakina mama duniani, right?
Lakini washua wanaruhusiwa kwa sababu bi mkubwa na mama ni kitu kimoja.
Yeah, kitu kimoja na mshua, yes.
Amini bi mkubwa na baba ni kitu kimoja.
Yeah, okay. Okay, sawa.
Wanaruhusiwa pia.
Mgeni rasmi ni nani kwenye hili tukio?
Tunao wageni rasmi, lakini tuna mgeni rasmi ambaye hatuwezi kumtaja sasa hivi kwa sababu tunahitaji Watanzania wote waje wapate hiyo hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo ni mahususi, ni maalum. Tutamsema kadri tutakavyokuwa tunasogea siku ya tukio.
Okay. Maandalizi labda mpaka sasa, kwa sababu ni siku zimefika of course. Yamefikia wapi? Labda sije kawa ndo siku ya tukio babu watu wanafika pale, msubiri kwanza tuweke bango na nini.
Kwanza ni kuhakikishie waandaaji wa mtoko wa bi mkubwa wanaielewa thamani ya mama. Kwa hiyo mpaka sasa tunapofikia kila kitu kiko sawa. Zaidi ya 90% bro. Nikueleze, yani zaidi ya 90%, hata kama siku ingekuwa ni leo, bado bi mkubwa angefurahi. Kila kitu kiko sehemu yake.
Sawa, Dar es Salaam ni mji mkuu wa Tanzania na Kuna mikoa ambayo iko karibu ya Dar es Salaam, kuna Tanga, kuna Morogoro, kuna wapi, kuna wapi, Pwani, kuna watu wa Zanzibar, unajua zile.
Ndio.
Sasa inawezekana mtu akapata taarifa leo akasema bwana, mimi natoka Morogoro na wahi hili tukio, au natoka Tanga na wahi Dar es Salaam kwa ajili ya tukio mtoko wa bi mkubwa. Yeye akifika labda atapata wapi tiketi, au zipo huko mikoani, au nyie mna utaratibu labda tiketi zinapatikana mitandaoni na vitu kama hivyo? Hebu mwambie wewe, mtu akitaka kuja kwenye mtoko wa bi mkubwa anapata wapi hii huduma ya tiketi na vitu kama hivyo?
Yes, kwa issue ya ticket tumeweza kuzitoa kwa sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza unaweza ukapata kokote ulimwenguni kupitia application ya Nilipe app. Una download pale unapata tiketi yako. Lakini pia kuna vituo ambavyo vipo hapa Dar es Salaam. Kipo Macjuice, lakini pia tuna ofisi ya Big Boys Club iko pale Mwanga Tower. Lakini pia tiketi zinapatikana, ya mwisho ni pale pale ukumbini. Yaani siku hiyo ya tukio pale Hyatt Regency utapata tiketi yako. Kwa hakuna kuchelewa. Hata ukija siku ukifika unanunua tiketi na unaendelea kupata burudani.
Mambo yanaenda. Kama nimeonaona matukio baadhi ya mtoko wa mama, mtoko wa bi mkubwa, mtoko wa nini, mtoko wa nini. Okay. Nyie mmekuja na mtoko wa bi mkubwa. Ili vipi, mbona kama yanafanana au nyie mkuona hili?
Kwanza tuitambue thamani ya mama. Yaani thamani ya bi mkubwa. Ndio maana sisi tukasema hapana, hatuwezi kumpeleka sehemu ya kawaida. Tumempeleka Hyatt Regency, sehemu ya nyota 5. Unaelewa thamani yake. Lakini pia kwa nini mama aje akae na wenzie pale? Kuna burudani ambayo inamtosha mama. Umenielewa? Ndio maana Patricia ila iliyoko pale. Kuna vitu hatuwezi kuvifanya kwa sababu ni thamani na hatuwezi kuvifungua, ila ukija eneo la tukio utapata kujua ubora wa kile ambacho tumemwandalia huyu bi mkubwa wa Kitanzania.
Okay, sawa. Kuna chochote labda unataka kumalizana na Tanzania?
Mimi niseme tu haujachelewa. Tarehe 14 mwezi wa 5 ndo siku maalum kwa ajili ya bi mkubwa ulimwenguni kote. Nenda kanunue ticket kupitia Nilipe app au njoo moja kwa moja pale amini hotelini, utapata tiketi yako na utaendelea kupata burudani. Bi mkubwa habaki nyumbani siku hiyo, ni mtoko wa bi mkubwa. Naitwa MC Manyama, the tallest MC.
By the way, nimeambiwa wewe ni MC.
Yep.
Tupe experience yako ya MC na ili tukio utalifanyaje la kitofauti. Ni akina mama mzee wangu, kumbuka. Ushazoea matukio ya kiharusi harusi huko.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naitwa MC Manyama, the tallest MC, kiboko kabisa ya sherehe. Sasa akina mama mimi ndo wateja wangu. Yaani kina mama ndo habari yangu. Kwa hiyo mama zangu mtakapokuja Hyatt Regency mtamuona ambaye mmemtaka siku nyingi.
Okay. Sawa, tunashukuru sana ndugu yangu.
Karibu.